Yesu ni wa tofauti, hafananishwi na chochote. Haleluya. Maandiko yanasema yeye alishinda kifo na mauti. Haleluya. Duniani hakuna mtu aliyewahi kushinda kifo na mauti. Haijawahi tokea. Katika historia ya dunia haijawahi kutokea. Ni mtu wa kwanza, yeye ndo anawapa uwezo watu wengine washinde. Haleluya. Ndio kwa maana kwenye dini zote waanzilishi wa hizo dini wako makaburini, mifupa yao mpaka leo. Lakini mwanzilishi wa imani ya Ukristo yu hai, yu hai, yu hai milele yote. Haleluya. Maandiko yanasema kama yeye alivyoshinda na sisi tutashinda. Haleluya. Nisikilizeni Watanzania wenzangu, hasa wana DMC, hasa wana Assemblies of God. Huyu Yesu hatujamjua. Kuzimu ukilitaja jina la Yesu ina taharuki. Nenda kuzimu, taja jina la mtu yote maarufu. Yaani ni kama mtu anakunywa soda au Pepsi iliyokuwa ya baridi. Lakini jina la Yesu, Rusufu akae kwenye kiti. Jina la Yesu ni moto. Haleluya. Jina la Yesu ni uweza. Haleluya. Jina la Yesu ni mamlaka. Nashangaa sana kwa nini watu hawaji kanisani. It shocks me. It really shocked me. Leo Wakristo wangetambua. Mtume Paulo anasema kwenye kitabu kile cha Waefeso, naye ametuhamisha kutoka katika ulimwengu wa giza. Yaani ile transferring inayofanyika kwenye ulimwengu wa mwili haieleweki sana. Lakini hapa tulipo katika ulimwengu wa roho tumeketishwa pamoja na Bwana mbinguni. Haleluya. Wengine bado wako kuzimu wanahangaika. Kama kuna mtu anapaswa kupendwa kwa mahaba yote, kwa upendo wote, ni huyu mtu anaitwa Yesu Kristo. Haleluya. Naomba uwe mfuasi wa Yesu barabara, haijalishi nini utapitia. Biblia inasema ajapokanwa yeye atabaki wa kuaminiwa. Jamani, haleluya. Hatuelewi sana. Nenda India, nenda kule Asia, mkute mtu ana PhD, professor, anaenda kuliabudu jiwe analia. Lakini wewe hata darasa la pili hujafika, unamwabudu Mungu aliye hai. So without wasting much time, this morning we have a man of God home from Ghana
Asubuhi ya leo tuna mtumishi wa Mungu kutoka Ghana,
by the name Bright Bright.
anaitwa Bright Bright.
His name actually is Bright Boateng. So Boateng is a traditional name, or it means bright.
Jina lake ni Bright Boateng. Boateng ni jina la kilugha chao, inamaanisha mtu mwenye akili,
Bright, bright nuru.
nuru.
Hallelujah. So we have been with him since Wednesday,
Tumekuwa naye tangia Jumatano na amekuwa baraka.
and he has been a blessing. Young but dangerous. He's a commando in the kingdom of Jesus.
Ni komando kwenye ufalme wa Yesu.
Hallelujah. Actually, he walks with bombs.
Anatembea na mabomu.
Hallelujah. Whenever the devil plays with him,
Shetani akijaribu kumchezea, anausambaratisha ufalme.
he scatters the kingdom. My brother, please, now is the time for you to come and give us a message.
Sasa ni wakati wako wa kuja utupe ujumbe.
Hallelujah. Leo tuna ibada tatu this session.
We have 3 services.
Tuna ibada hii inayo itakayokuja sasa hivi. Baba Sara, Mr. Festo Malinga na dada Regina Mwinuka. Leo itabidi tuwafungishe pingu za maisha. Haleluya. Jamani, haleluya. Nataka kuwatia moyo wale wote ambao wamekaa na binti za watu kienyeji yenyeji. Wakati umefika wa kurasimisha. Hata viwanja vile visquatters huwa zinarasimishwa, ndoa nazo zinarasimishwaga. Haleluya. Jamani, amina. Sasa ndoa hii itarasimishwa, yani very simple. Lakini haleluya, very simple but very original of its kind. Haleluya. Muulize mwenzako, wewe umerasimishwa? Mimi OG. Haleluya. Kama Hajarasimisha amchukue mwenzi wake hapa hapa, tunasimisha hapa. Vyeti vya ndoa vile pale. Hapa hapa mwanangu. Kama ndoa ya mkeka vile hapa hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unadandia upako wa Baba Sara. Haleluya. Baada hapo kutakuwa na ubwabwa. So, Bishop, please. It's your turn now. I salute you, sir.
Amen. Let's clap our hands for our Father. Let's celebrate our Papa.
Tumshangilie baba yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Our mama is also here. Let's celebrate her.
Mama yetu pia yuko hapa, naomba tumshangilie na yeye.
The Bible, all the pastors are here.
Wachungaji na wazee wa kanisa, tuwashangilie na wazee wa kanisa na wachungaji na mama.
And you are also here. Today you've made me to, I don't know whether I should look for an accommodation here.
Nadhani inabidi nitafute nyumba hapa.
I have to look for accommodation. I thought I would stay somewhere, but I think Tanzania is the best place for me.
Nilidhania labda nitakaa sehemu nyingine, lakini nimeona Tanzania ndio sehemu sahihi kwa ajili yangu.
God bless you.
Mungu awabariki.
Close your eyes.
Naomba tufunike macho yetu.
God is here to bless you.
Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukubariki.
Woman, rise up. You understand English, so I don't need, you don't need. I want to pray for you. Heaven joy is coming upon you. The joy of heaven. And anything that has entangled you shall be disentangled. You are going to see God is going to lift you to a level unexpectedly. God is going to lift you to a level unexpectedly. So get ready. We are in the month of April. April, May. Very soon, pretty soon, your level will change. God bless you. Hallelujah. Are you here? Clap your hands for Jesus.
Naomba tumpige Bwana Yesu makofi.
Your level will change. Say, my level
Sema hatua yangu
will change.
itabadilika
For time's sake, for time's sake, for time's sake, for time's sake.
kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda, Eric, kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda.
This hour, I'm dealing with a subject called victory over death.
Wakati huu ninaenda na kichwa cha habari kinachosema ushindi dhidi ya kifo.
Victory over death.
Ushindi dhidi ya kifo ni ujumbe mzito sana.
It's a very deep message. One of the things that people are afraid of
Kitu kimoja ambacho watu wanaogopa ni kifo.
is death. Everybody don't want to die.
Hakuna mtu anayetaka kufa.
Who wants to die?
Nani anataka kufa?
If you want to die, lift up your hands.
Kama unataka kufa, nyosha mkono.
If you want to die, lift up your hands.
Kama unataka kufa, nyosha mkono.
But you don't want to die.
Hakuna mtu anayetaka kufa.
Nobody wants to die.
Hakuna mtu anayetaka kufa.
Clap your hands for yourself because you don't want to die.
Hebu jipigie makofi. Sababu hutaki kufa.
Hallelujah.
Amen.
You shall not die.
Hautakufa.
I say you shall not die.
Nasema hautakufa.
If they have projected death against you, in the name of Jesus, I delay the death.
Hata kama wametabiri kifo dhidi yako, katika jina la Yesu ninachelewesha hicho kifo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you shall not die premature death.
Hautakufa, hautakufa kifo ambacho hakijafikia wakati.
You shall not die premature death.
Hautakufa wakati sio wa kwako.
You will live and fulfill the number of your days.
Utaishi na kutimiza namba ya siku zako.
No weapon fashioned against you shall prosper.
Hakuna silaha itakayotuma dhidi yako itafanikiwa.
Say, I shall not die.
Sema sitakufa.
In Christ, you shall not die.
Ndani ya Kristo hautakufa.
Anybody that Satan want to kill will never die.
Mtu yoyote ambaye shetani anataka kumuua hatakufa.
Even if you are sick and the doctors have predicted your time of death, I stand as God's apostle and I cancel it in the name of Jesus.
Hata kama unaumwa na madaktari wametabiri wakati wako wa kifo, ninasimama kama mtume wa Mungu na nina cancel katika jina la Yesu.
Anybody here who is being pursued
Mtu yoyote hapa ambaye anafuatiliwa na roho ya kifo, ninaharibu hiyo roho ya kifo katika jina la Yesu.
by the spirit of death, I destroy the spirit of death in the name of Jesus. Say, I shall not die.
Sema sitakufa.
Listen, no Christian dies.
Sikia, hakuna Mkristo anakufa.
If you are a
Kama wewe ni Mkristo, tayari umeshakufa na umefufuka na Kristo.
you are already dead and you have been resurrected. Because of the resurrection of Jesus Christ, Christians don't die.
Kwa sababu ya ufufuo wa Yesu Kristo, Wakristo hawafi.
It's a mystery.
Hiyo ni hadithi tu, ni hadithi tu.
It's a mystery. People think Christians die.
Watu wanadhania Wakristo wanakufa, hatufi.
We don't die. When your time is due, your father will just call you home.
Wakati wako utakapofika, baba yako atakuita rudi nyumbani, lakini kifo hakina nguvu juu ya maisha yako.
But death has no power over your life. Sickness has no power over your life.
Magonjwa hayana nguvu juu ya maisha yako.
Poverty has no power over your life.
Maskini hauna nguvu juu ya maisha yako, kwa sababu Yesu Kristo ameshinda roho ya kifo na nguvu ya dhambi.
Because Jesus Christ has conquered the spirit of death and the power of sin. You shall not die.
Hautakufa.
Do you know that lions don't die? Lions.
Unajua simba hawafi.
Lions, they don't die.
Simba hawafi.
You don't know.
Haujui
If lion is not killed by an enemy
kama simba hajauliwa na adui
and you allow the lion to live, it does not die.
na unamruhusu aishi, hafi.
You don't understand.
Hauelewi.
Lion only move out of the earth.
Yule simba anatoka tu nje ya eneo lake.
The Bible says you are part of the tribe of Judah.
Biblia inasema wewe ni sehemu ya kabila la Yuda
And your symbol is a lion.
na ishara yako ni simba.
You shall not die.
Hautakufa.
Shout amen.
Sema amen.
You may not understand.
Unaweza usielewe.
Nothing will kill you.
Hakuna kitu kitakuua.
You will live and fulfill the number of your days in the name of Jesus.
Utaishi na kutimiza namba ya siku zako katika jina la Yesu.
If premature death is in your family, you are exempted.
Kama kifo ambacho hakijakamilika kipo katika familia yenu, wewe uko tofauti.
People reach 50, 60, 70, and they die in your family, you are exempted.
Watu wanaishi 50, 70 na wanakufa kwenye familia yako, lakini wewe uko umetengwa.
If people do not prosper in your family, you are exempted.
Kama watu hawafanikiwi katika familia yako, wewe umetengwa.
I came to declare somebody that you are a victor.
Nimekuja kukiri kwa mtu kwamba wewe ni mshindi.
I said you are a victor in the name of Jesus.
Nasema wewe ni mshindi katika jina la Yesu.
In the book of Isaiah, chapter 25, verse 8, the Bible talks about, now listen, Genesis chapter 1, chapter 2, chapter 1, and chapter 2, and chapter 3.
Kwenye kitabu cha Isaya sura 25 mstari wa 8, Biblia inaongea kuhusu, sasikiza, Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili na sura ya tatu
Reveal all the full Bible.
inafunua Biblia yote.
The whole Bible from Genesis to Revelation can be captured in the book of Genesis chapter 1 to 3.
Biblia yote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo inaonekana kwenye Mwanzo sura ya kwanza mpaka ya tatu.
The creation, the laws of God, life, everything, blessings.
Uumbaji, sheria za Mungu, maisha, kila kitu, baraka.
Genesis chapter 1 up to Genesis chapter 3 gives you the foundation of all the Bible.
Mwanzo sura ya kwanza mpaka sura ya tatu inakupa msingi wa Biblia yote.
Now listen to me.
Sasa sikiliza.
God told man, the day that you will sin, you will die.
Mungu alimwambia mwanadamu kwamba siku utakayotenda dhambi utakufa.
Man didn't know anything called death.
Mwanadamu hakujua kitu chochote kinachoitwa kifo, lakini Mungu alimwambia siku utakayotenda dhambi utakufa.
But God told him, the day you will sin, you will die. I have told you that you are a tripartite being.
Nimekwambia kwamba wewe ni mwanadamu wa uumbaji utatu, vitu vitatu ndani ya kimoja.
Three, three in one. So Adam committed sin.
Kwa Adamu alipotenda dhambi
He disobeyed the word of God.
alishindwa kulitii neno la Mungu, lakini Mungu alimwambia
But God told him, the day you will eat this fruit,
siku utakayokula hili tunda utakufa.
you will die. Did Adam die?
Adamu akafa.
He died. He died.
Alikufa. Alikufa.
But the death of Adam began with his spirit.
Lakini kifo cha Adamu kilianza na roho.
So the first death of Adam was spiritual death before the physical death.
Kwa kifo cha kwanza cha Adamu kilikuwa ni kifo cha kiroho kabla ya kifo cha mwilini.
But Jesus, in the book of Isaiah, the Bible says there was a prediction, a prophecy, a prediction.
Lakini Yesu kwenye kitabu cha Isaya, Biblia inasema kulikuwa na utabiri, unabii, utabiri.
He said he will swallow up death. Isaiah chapter 25,
Isaya sura ya 25 mstari wa 8.
verse 8. He will swallow up death
Amemeza mauti hata milele.
in victory. That was about Christ.
Hiyo ilikuwa ni kuhusu Kristo.
Jesus Christ will come.
Yesu Kristo.
Everybody was afraid of death.
Kila mtu alikuwa anaogopa kifo.
But when Jesus comes, he will swallow up death Now Jesus has come, and by virtue of his death,
Lakini Yesu anapokuja Atameza mauti. Sasa Yesu amekuja, na kwa sababu ya kifo chake ameshinda nguvu ya kifo
he has overcome the power of death over every believer.
juu ya kila mwamini.
So if you are a Christian, death has no power over your life.
Kwa kama wewe ni Mkristo, kifo hakina nguvu juu ya maisha yako.
Do you believe that?
Je, unaamini hilo?
If you believe it, you become it.
Kama unaamini utakuwa.
If you believe it, you behave it.
Kama unaamini utakuwa, utaishi hivyo.
You act like that.
Utakuwa unaishi hivyo.
If you believe it, you behave it.
Kama unaamini utakuwa hivyo.
If you behave it, you become it.
Kama ukiishi hivyo utakuwa hivyo.
Don't let anything scare you.
Usiruhusu kitu chochote kikuogopeshe.
Now the owner of the earth, Psalm 24 verse 1, the earth is the Lord's.
Sasa mwenye ulimwengu, Zaburi 24 mstari wa kwanza, mbingu ndio sheria,
The earth does not belong to Satan.
ulimwengu sio mali ya shetani.
As a matter of fact, the earth is not the place of residence for Satan.
Kwanza kabisa ulimwengu sio sehemu ya kuishi shetani,
Because Satan is an angel, a fallen angel.
kwa sababu shetani ni malaika, malaika aliyeanguka,
And angels are not supposed to live on earth.
na malaika hawataki kuishi ulimwenguni.
The earth was given to man.
Ulimwengu alipewa mwanadamu, lakini baada ya kutenda dhambi, Mungu akamlaani.
But when he committed sin, God cast him out. So he is here as an illegal immigrant.
Kwa hiyo yupo hapa kama mkimbizi, hapa sio nyumbani kwake.
This is not his place. Unless a person
Au labda mtu akimruhusu shetani, basi la sivyo shetani hana nafasi.
accommodates devil, devil has no place. So devil has been accommodated by human beings.
Kwa hiyo shetani amekaribishwa na wanadamu.
There are some people, they have allowed their body to be used by Satan.
Kuna watu wameruhusu miili yao itumike na shetani.
Now God came in and he brought forth the Holy Spirit.
Sasa Mungu ameingilia kati na akamleta Roho Mtakatifu
Now you are not a possessor.
kwamba sasa wewe sio mmiliki wala hautakuwa unamruhusu shetani, lakini unamruhusu Roho Mtakatifu aliye ndani yako.
You are not accommodating Satan, but you are accommodating the Holy Spirit. That is why the Bible says your body is the temple of the Holy Spirit.
Ndio maana Biblia inasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
So you are different.
Kwa upo tofauti.
He said death has been swallowed up in victory.
Anasema kifo alikimeza katika ushindi.
Death has been defeated by Jesus.
Kifo kimeshindwa na Yesu.
How can the earth
Ulimwengu
accommodate the owner?
unawezaje kumkaribisha mwenye ulimwengu?
Jesus was buried inside the earth.
Yesu alizikwa ndani ya ulimwengu.
So Jesus is the owner of the earth.
Kwa hiyo Yesu ndiye mmiliki wa ulimwengu.
Psalm 24 verse 1.
Ukisoma Zaburi 1:1, ulimwengu ndio na yeye alizikwa ulimwenguni.
The earth is the Lord's, and he was buried in the earth. So can the earth keep the owner?
Je, ulimwengu unaweza ukamtunza mwenye nao?
The earth cannot
Ulimwengu hauwezi
keep Jesus.
kumweka Yesu.
It couldn't keep Jesus.
Ulimwengu haukuweza kumshikilia Yesu.
On the third day, he resurrected.
Siku ya tatu alifufuka.
Listen.
Sikia,
Don't be afraid.
usiogope.
I came to prophesy
Nimekuja kukutolea unabii juu ya maisha yako.
into your life. No more fear.
Hakuna hofu tena.
What people are afraid of is death.
Watu wanaogopa nini? Ni kifo.
And Jesus has overcome death.
Na Yesu amekishinda kifo.
So, Christians don't die.
Kwa Wakristo hawafi.
When you finish your work, your father calls you.
Unapomaliza kazi yako, baba yako anakuita, naenda nyumbani.
You go home. That's all.
Hicho tu.
You are here to fulfill an assignment.
Uko hapa kwa ajili ya kutimiza kazi, na
And when you are through, when you are done, you go.
ukimaliza unarudi.
Listen to me.
Nisikilize.
On the cross at Calvary, Jesus said, it is finished.
Pale msalabani, pale Kalvari, Yesu alisema imekwisha.
What was finished?
Kitu gani kilikwisha?
Mission was accomplished.
Kazi ilikuwa imemalizika.
Until you finish your mission, nothing can destroy you.
Mpaka utakapomaliza kazi yako, hakuna kitu kinachoweza kukuharibu.
Until you finish your mission, no premature death.
Mpaka utakapomaliza kazi yako, hakuna kifo ambacho hakijakamilika.
When you sit in a car and the car has been ordained to have an accident, because of you in the car, there wouldn't be accident.
Unapokaa kwenye gari na gari imeamuliwa itengeneze ajali, kwa sababu wewe upo kwenye gari, basi hiyo ajali haitatokea.
Your entrance into any car
Wewe unapoingia kwenye gari yoyote,
If you board any car, you guarantee the safety of everybody in the car.
kama ukipanda gari yoyote, wewe ndio unakuwa unatoa ulinzi kwa watu wote walio kwenye gari.
Do you understand me? If you board a passenger's car, traveling from here to another town, because of you, all the passengers on board are protected.
Kama wewe unaingia kwenye gari la abiria, unatoka hapo unaenda kwenye mji mwingine, kwa sababu yako wewe, wale abiria wote walio ndani ya gari wamelindwa.
I told you my experience.
Nilikwambia experience yangu.
I was in an airplane and we had a bad weather.
Nilikuwa kwenye ndege na kulikuwa na hali ya hewa mbaya,
And I told them that because I am here, we shall land safely.
na nikaambia kwa sababu mimi nimo ndani tutatua salama na hakuna kitu kitakachotokea, na hakuna kitu kitatokea kwa sababu yangu mimi.
And nothing happened. Because of me. For your sake, even your friends around you are protected.
Kwa ajili yako wewe, hata marafiki wanaokuzunguka wanalindwa.
There is something called aura.
Kuna kitu kinaitwa aura.
Your presence even protect people.
Uwepo wako unawalinda watu wengine
By virtue of God's anointing upon your life.
kwa upako wa Mungu juu ya maisha yako.
You don't know yourself.
Haujijui.
If you know who you are, you will not look down upon yourself.
Kama unajua wewe ni nani, hutajidharau.
You have been purchased. You were bought by a precious blood of Jesus.
Umenunuliwa, umenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu.
You are so important.
Wewe ni wa muhimu sana.
You are so important.
Wewe ni wa muhimu sana.
From today, don't look down upon yourself.
Kuanzia leo usijiangalie vibaya.
Even death is afraid of you, but you don't know.
Hata kifo kinakuogopa, lakini wewe ufahamu hilo.
You are a champion.
Wewe ni mshindi.
You are a celebrity.
Wewe ni mtu maarufu.
You are a star.
Wewe ni mtu maarufu.
You are great.
Wewe ni mkubwa.
You are anointed.
Wewe umepakwa mafuta.
The Bible says, touch not my anointed.
Biblia inasema usimguse mpakwa mafuta wangu, kwa sababu umepakwa mafuta, hakuna pepo inaweza kukugusa.
Because you have been anointed, no demon can touch you. Nothing of Satan can touch you.
Hakuna kitu cha shetani kinaweza kukushika.
Believe this and walk in that aspect.
Amini hili na utembee katika namna hiyo.
Believe that and behave like that.
Amini hilo na uishi hivyo.
If you go and rent a house,
Ukienda na kupanga nyumba,
some people run away from a rented house because one demon is taking hold of the house.
kuna watu wanakimbia nyumba za kupanga kwa sababu kuna pepo mmoja ambaye anatawala ile nyumba.
Demons should rather run away because you are there.
Pepo ndio inabidi likimbie kwa sababu wewe uko hapo.
Witches should rather evacuate the place because of you.
Wachawi wanatakiwa wakimbie hiyo sehemu kwa sababu wewe uko hapo.
From today, the Holy Spirit is saying, He is lifting all of us another level.
Kuanzia leo, Roho Mtakatifu anasema anatuinua wote kwenda kwenye hatua nyingine.
You will not see yourself the way you saw yourself.
Hautajiona kama ulivyojiona mwanzoni.
You are a different person.
Wewe ni mtu wa tofauti.
So Samuel told Saul. Samuel told a man called Saul.
Samuel akamwambia mtu anaitwa Sauli,
He said, as you are on your way going,
akamwambia unavyoenda
the Spirit of God will come upon you, and you shall turn to become
Roho wa Bwana atakujilia na utabadilika, utakuwa mtu wa tofauti.
another person. From today, the Holy Spirit is touching you.
Kuanzia leo Roho Mtakatifu anakugusa wewe, wewe ni mtu wa tofauti.
You are another person. If you are not performing in school, mark my words today,
Kama haufanyi vizuri shuleni, chukua maneno yangu leo, utafanya vizuri.
you shall perform. Any shadow covering your glory,
Kivuli chochote ambacho kinafunika utukufu wako, kivuli chochote kinachofunika utukufu wako, ninakiamuru cha kivuli kiondoke katika jina la Yesu.
any shadow covering your glory, I command the shadow to leave in the name of Jesus. If you are living in a small place, I command an expansion.
Kama unaishi katika sehemu ndogo, ninaamuru kuongezeka.
If you are living in a small accommodation, I command expansion in the name of Jesus.
Kama unaishi kwenye nyumba ndogo, ninaamuru maongezeko katika jina la Yesu.
You shall get money to go and get a bigger place.
Utapata fedha kwenda kutafuta sehemu kubwa zaidi.
I came as God's prophet.
Nimekuja kama nabii wa Bwana, nimekuja kama mtume kukiri mafanikio yako, kukiri mafanikio yako na kukiri uponyaji wako.
I came as an apostle to declare your prosperity, to declare your prosperity, and to declare your healing. Say, I am delivered.
Sema ninaamini,
Say it again, tell them.
ninaamini.
Let them say it again.
Semeni tena, ninaamini, ninaamini, ninaamini. Rudieni, rudieni.
From today, don't consider yourself to be ordinary person.
Kuanzia leo usijichukulie kuwa mtu wa kawaida.
See yourself as an anointed Christian.
Jione kama mpakwa Mkristo, mpakwa mafuta.
Have that in your mind.
Kuwa na hilo katika fahamu yako.
One time I went to preach in a country,
Kuna wakati nilienda kuhubiri nchi moja
and some Hindus came there, and the power of God lifted this man, and he was screaming.
na kuna Wahindi walikuja na nguvu ya Mungu ikamwinua huyu mtu na akawa anapiga kelele, Mungu akamfungua.
God delivered him. The next day, he said, I need you in my house.
Siku ya pili akasema, nakuhitaji wewe kwenye nyumba yangu.
My daughter was born, that my daughter cannot speak from childhood.
Binti yangu amezaliwa hawezi kuongea tangia yuko mdogo, njoo muombee.
Come and pray for him. Let me tell you, you are a carrier of God's anointing.
Ngoja nikwambie, wewe ni mbeba upako wa Mungu.
Nobody can see God
Hakuna mtu anaweza kumwona Mungu bila wewe.
without you. They will see God through you.
Watamwona Mungu kupitia wewe.
So allow yourself.
Kwa hiyo jiruhusu wewe mwenyewe
Be a vessel of God.
kuwa chombo cha Mungu.
Testimonies will come just like that.
Shuhuda zitakuja hivyo.
Today is the last day.
Leo ni siku ya mwisho.
You shall encounter testimonies.
Utakutana na shuhuda.
Corporate testimonies.
Shuhuda za maana.
Everybody will have a testimony.
Kila mtu atakuwa na shuhuda.
Receive testimony in the name of Jesus.
Pokea shuhuda katika jina la Yesu.
Death, where is your victory?
Kifo, ushindi wako uko wapi?
Where is your power?
Nguvu yako iko wapi?
Jesus conquered death.
Yesu alishinda kifo.
And this Jesus who conquered death has given you power.
Na Yesu alishinda kifo amekupa nguvu.
From today, listen, it is an act of faith.
Kuanzia leo, sikia, ni kitendo cha imani.
If you believe it, you behave it.
Kama ukiamini utaishi hivyo.
If you behave it, you become it.
Ukiishi hivyo utakuwa hivyo.
From today, at your workplace, don't let that evil person there intimidate you.
Kuanzia leo, katika sehemu yako ya kazi, usiruhusu huyo mtu mbaya akunyanyase.
Your presence will scare them.
Uwepo wako utawaogopesha.
Your presence will scare evil people.
Uwepo wako utawaogopesha watu wabaya.
Wave your hands like this.
Nyanyua mkono wako namna hii.
Wave, everybody wave your hands. Put your hands on your face like this and close your eyes.
Kila mtu fanya hivi. Weka mkono wako usoni na ufumbe macho yako.
Power is touching somebody.
Nguvu inamgusa mtu.
Some of you can't sit on your feet.
Kuna wengine hamwezi mkakaa.
Place your hands on your face like this.
Weka mkono wako usoni namna hii.
God is touching you.
Mungu anakugusa.
Receive power.
Pokea nguvu.
Receive power.
Pokea nguvu.
Change face.
Mabadiliko.
Change face.
Mabadiliko ya sura.
Receive power.
Pokea nguvu.
Your face is changed.
Sura yako inabadilika.
Receive power.
Pokea nguvu.
From today, whoever look down upon you, when they see you, they cannot look down upon you.
Kuanzia leo, yoyote aliyekudharau wakikuona hawezi kukudharau tena.
Receive power.
Pokea nguvu.
Receive power.
Pokea nguvu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, the Holy Spirit is touching somebody, giving you a new face, a new face.
Roho Mtakatifu anamgusa mtu, anakupa wewe uso mpya, sura mpya.
Receive power in the name of Jesus.
Pokea nguvu katika jina la Yesu.
If you have been rejected, people reject you.
Kama umekataliwa, watu wamekukatalia, kuanzia leo hakuna kukataliwa tena katika jina la Yesu.
From today, no more rejection. In the name of Jesus. From today, no more rejection.
Kuanzia leo hakuna kukataliwa.
Receive power.
Pokea nguvu.
Touch it now.
Pokea sasa.
The Holy Spirit is touching his people.
Roho Mtakatifu anagusa watu wake, anagusa watu wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
It's touching you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Take it now.
Pokea sasa nguvu ya Mungu
The power of God. Jesus. From today, you went to a place, you applied for a job, you were rejected.
kuanzia leo. Ulienda sehemu, uli apply kazi ukakataliwa, rudi tena, hawezi wakakukatalia.
Go back. They cannot reject you. From today, somebody approached you and told you, I'll give you money.
Kuanzia leo, kuna mtu alikutokea akakwambia nitakupa fedha, lakini hujui kwa nini kukawa na mabadiliko, lakini Mungu anaondoa ile roho ya kukataliwa kutoka katika maisha yako.
But you don't know why there has been disappointment. But God is taking away the spirit of disappointment from your life. From today, you are in the presence of God.
Kuanzia leo upo katika uwepo wa Mungu.
When Moses climbed the mountain and he came down from the mountain, the same people who went with him at the base of the mountain,
Musa alipopanda mlima na akashuka chini, watu wale wale walioenda naye kwenye juu ya mlima, Musa aliposhuka
when Moses returned, they could not look into the eyes of Moses.
hawakuweza kuangalia katika macho ya Mungu.
May your face carry the presence of God, that evil people cannot look into your face.
Uso wako ukabebe uwepo wa Mungu, kwamba ili watu watakapokuona washinde kukuangalia katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Now look at me.
Niangalie sasa,
Don't be afraid.
usiogope.
Jesus has resurrected.
Yesu amefufuka.
For our victory.
kwa ajili ya ushindi wetu.
Amen.
Amen.
Whatever business you want to start,
Biashara yote unataka kuanza, anza.
start. Go.
Nenda.
You want to go to bank for something.
Unataka kwenda ku benki kitu, usiogope.
Don't be afraid. The people in the bank, they are human beings.
Watu waliopo benki ni wanadamu.
Some of you should start export business.
Wengine wanataka mwanze biashara ya kusafirisha vitu.
Export.
Kusafirisha vitu.
Export business.
Biashara ya kusafirisha vitu.
Export business. Man, what do you do?
Biashara ya kusafirisha vitu.
Please, listen. What work do you do? Oh, he doesn't understand English.
He understands.
You are an auditor. Okay. I will talk to you briefly. Listen, some of you are going to start export.
Kuna wengine naenda kuanza biashara ya kusafirisha vitu.
Don't narrow your mind.
Usiruhusu fahamu wako upasuke.
Don't have a small mind.
Usiwe na mawazo madogo.
You eat ugali and you are done.
Unakula ugali alafu umemaliza.
You eat ugali and you are done.
Unakula ugali alafu umemaliza.
It's not ugali.
Sio ugali.
You are going to do more things.
Unaenda kufanya vitu vikubwa.
Whatever you want to do, God will give you boldness to do it.
Chochote kile unachokifanya, Mungu anaweza kukupa zaidi ujasiri wa kufanya.
Export business.
Biashara ya kusafirisha vitu nje.
There are a lot of products here.
Kuna vitu vingi sana hapa.
This is my first time of coming here to Tanzania.
Hii ni mara yangu ya kwanza kuja Tanzania.
I've been going to Kenya over and over and over.
Nilikuwa nikienda Kenya mara kadhaa.
I didn't know that you have a lot of goods here.
Sikujua kama mna bidhaa nyingi sana hapa.
You have to start something.
Ni lazima uanzishe kitu.
Go and register your company.
Nenda kasajili kampuni yako.
The young men here, go and register.
Vijana wa hapa, nendeni mkasajili.
Because the next time I come here, if I don't see you having money, I will not be happy.
Kwa sababu nitakapokuja tena mara, kama sikuoni una fedha, sitafurahi.
The anointing comes upon you for a purpose.
Upako unakuja juu yako kwa ajili kuna kusudi maalum.
He has anointed me to preach, to heal the sick.
Amenipa upako wa kuhubiri, kuponya wagonjwa.
Anytime anointing comes upon you, you do something.
Upako unapokuja juu yako, unafanya kitu.
Whatever is your profession, expand the horizon
Chochote kile ambacho umesomea, basi jiongeze katika elimu yako.
of your profession. Some of you, you are doing only one business.
Wengine mnafanya tu biashara moja, umekaa tu.
You are just here. God will give you ideas to do more business because of the anointing.
Mungu atakupa mawazo kufanya biashara nyingine nyingi zaidi kwa sababu ya upako.
Lift up your right hand.
Tupungiane mkono wa kulia.
Wave, wave upon me. Lift up your hands. If you want Jesus to bless you, wave at me.
Mkono wako wa kulia. Kama unataka Yesu akubariki, weka mkono wako kifuani
Now put your hand here. I'm praying with you.
na kuombea.
Say this after me.
Sema haya maneno: ninapokea
Say, I receive the heart of a lion.
moyo wa simba,
Boldness.
ujasiri,
Boldness to pursue
ujasiri, kufuatilia maono yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
my vision in the name of Jesus. In the name of Jesus. Any fear in you is defeated.
Hofu yoyote ndani yako imeshindwa, imeshindwa kwa jina la Yesu.
Is defeated. In the name of Jesus. Any fear in you from today is defeated.
Hofu yoyote ndani yako kuanzia leo imeshindwa.
You are going to move in a higher dimension.
Unaenda kutembea katika upako wa juu.
Take the opportunities here.
Chukua hiyo nafasi zilizopo.
Some of you young ladies and young men, don't complete school to go and look for a job.
Vijana wa kike na wa kiume, msimalize shule mkaenda kutafuta kazi.
Whilst you are in school, at least go and register what you call trading business.
Unapomaliza shule basi nenda akafanye mambo ya trading.
So you become a CEO of your own business.
Unakuwa CEO wa biashara yako mwenyewe.
Whilst you are even a student, you have a company.
Unapokuwa hata mwanafunzi, una tayari una kampuni.
You don't even understand.
Wala mjanielewa.
Whilst you are even a student, you have your own company.
Hata ukiwa mwanafunzi unakuwa na biashara yako mwenyewe.
I pray for the church.
Ninaombea kanisa, kanisa likafanikiwe, kanisa likafanikiwe katika jina la Yesu.
May the church prosper. May the church prosper. In Jesus' name. The third one, then I'm done.
Ya tatu, alafu namaliza.
Look at your feet, your leg.
Angalia miguu yako, miguu yako.
In the Bible, when David wanted to go to Jerusalem,
Katika Biblia Daudi alipotaka kwenda Yerusalemu,
they resisted David.
walimkatalia Daudi.
And Jerusalem should be the capital.
Na Yerusalemu ilitakiwa kuwa mji mkuu.
So until the kingdom of David is established in Jerusalem, he cannot have total Influence.
Kwa mpaka ufalme wa Daudi utakapojengwa pale Yerusalemu, Hawezi kuwa na nafasi kubwa.
So David decided to go to Jerusalem.
Kwa hiyo Daudi akaamua kwenda Yerusalemu.
But there were two categories of people who were in Jerusalem.
Lakini kulikuwa na watu wa aina mbili ambao walikuwa Yerusalemu,
They were happy, they were blind, and they were lame.
walikuwa vipofu na walikuwa walemavu.
They were blind and they were lame.
Walikuwa vipofu na walikuwa walemavu.
And these people, anybody who wanted to come and make it in Jerusalem,
Na hao watu, mtu yote ambaye alikuwa anataka kuja kufanikiwa Yerusalemu, walikuwa wanamkatalia huyo mtu.
they will resist the person. So David was supposed to go to Jerusalem.
Kwa hiyo Daudi alitakiwa kwenda Yerusalemu.
But the people with the spirit of blind and the spirit of lame
Lakini wale watu wenye roho ya upofu na roho ya ulemavu
decided to fight David so that David could not enter into Jerusalem.
wakaamua kupigana na Daudi ili asiingie Yerusalemu.
Now, what is the spirit of blindness?
Sasa roho ya upofu ni ipi?
People who cannot see far.
Watu ambao hawawezi kuona mbali.
There are certain people in the church say, let's start a university.
Kuna watu kama kanisa lisema tuanzishe chuo kikuu, wanasema hapana, hii ni kubwa sana.
They say, hey, this is too big. How can we small start a university?
Sisi kanisa dogo tuanzishaje chuo?
Let's start a school.
Tuanzishe shule, maana chuo kikuu ni kikubwa sana.
They said this is too big. There are some of your friends, you want to start something.
Kuna baadhi ya marafiki zenu mnataka kuanzisha kitu, wanakwambia unaona nini?
They say, you can, what do you see? No, me, I don't see anything.
Mimi sioni kitu chochote.
You have your vision, but your friends with the spirit of blindness will try to speak to your mind and tell you shall go nowhere.
Una maono yako, lakini marafiki zako wenye roho ya upofu watajaribu kuongea na fahamu yako na kukwambia kwamba hautaenda popote.
There are certain people, they carry the spirit of blindness.
Kuna baadhi ya watu wanabeba roho ya upofu na kuna watu wanabeba roho ya ulemavu.
And there are certain people, they carry the spirit of lame. Lame people can see, but they cannot go there.
Watu ulemavu wanaona, lakini hawawezi wakaenda huko.
Blind people cannot see.
Watu vipofu hawaoni, hata kama wana miguu ya kwenda, lakini hawaoni.
Even though they have the leg to go, but they don't see. I pray for somebody here.
Naombea mtu hapa, kama marafiki zako wana roho ya ulemavu na upofu, Mungu awaondoe katika maisha yako katika jina la Yesu.
If your friends have the spirit of lame and blindness, may the Lord take them away from your life. In the name of Jesus. Those who will support your vision, those who will encourage you, those who will motivate you, may the Lord bring such people into your life in the name of Jesus.
Wale ambao watasapoti maono yako, wale ambao watakutia moyo, wale watakao kushawishi, Mungu awalete watu wa aina hiyo katika maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. So David was resisted by the people who were having blindness.
Kwa hiyo Daudi alikataliwa na watu ambao walikuwa na upofu, hawezi kuona.
They cannot see. So they never encouraged David.
Kwa hiyo hawakuweza kumtia moyo Daudi, na wale ambao hawakuweza kutembea.
And those who couldn't also walk. Now the book of 1st, 2nd Samuel,
Samueli wa pili, alafu namalizia.
then I'm done. Verse 5 and 6.
Samueli wa pili 5 na 6.
And the king and his men went to Jerusalem unto the Jebusites,
Kisha mfalme na watu wake wakaenda Yerusalemu ili kupigana na Wayebusi,
the inhabitants of the land,
wenyeji wa nchi ile.
which spoke unto David,
Hao ndio waliomwambia Daudi wakisema,
saying, except you take away the blind and the lame,
usipoondoa vipofu na viwete
thou shalt not come into the land.
hautaingia humu kamwe.
Thinking David could not come.
Huku wakidhania kwa Daudi hawezi kuingia.
Have you seen the scripture?
Je, mmesoma hilo andiko?
People told him, do you want to go to the place?
Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 6. Watu waambia unataka kwenda kule,
Then take away the people with the spirit of blindness
basi hakikisha unaondoa vipofu na
and the lame.
viwete, la sivyo huwezi ukaingia Yerusalemu.
Otherwise, you cannot enter into Jerusalem. They were putting fear in David.
Walikuwa wanaweka hofu ndani ya Daudi, wanasema kwamba ukienda kule watakuua.
He said, if you go there, they will kill you. But David ended up going to establish his kingdom in Jerusalem.
Lakini Daudi aliishia kwenda kutengeneza ufalme wake ndani ya Yerusalemu.
Whatever God wants you to do with you, you will be able to do.
Chochote ambacho Mungu anataka kufanya na wewe utaweza kufanya.
And David said unto that, and David said,
Lakini Daudi alipiga ngome.
that is verse 8.
Okay. Daudi alisema siku hiyo
On that day, whosoever get up to the gutter
yeye
and smite the Jebusites
atakayewapiga Wayebusi
and the lame
na apande.
and the blind
Okay, can you read?
that are hated by David's soul.
Naye Daudi alisema siku hiyo, yeye atakayewapiga Wayebusi na apande kwenye mfereji wa maji
Stand to your feet.
na kuwapiga viwete.
Stand to your feet.
Naomba tusimame.
Stand to your feet.
Naomba tusimame.
Stand to your feet. Throw your leg like this.
Nyosha miguu yako hivyo kama anavyofanya.
Throw it.
Rusha rusha miguu yako kama anavyofanya.
Throw your leg. Please, whatever you are doing, God is here. If you came and you serve God, don't be too proud.
Chochote anachofanya Mungu yuko hapa.
Throw your leg like this.
Nyosha miguu yako kama anavyofanya.
God is going to give somebody speed.
Mungu anaenda kumpa mtu spidi.
Any spirit of lame that has kept you at a spot, economic spot, and that has kept you, you are not able to move.
Roho yoyote ambayo imekuweka sehemu moja kiuchumi na imekuweka wewe hauwezi kusonga mbele, kuanzia leo Mungu akuponye katika jina la Yesu.
From today, may the Lord heal you in the name of Jesus. This is a spiritual thing I'm talking about.
Hii ndio roho ninayoiongelea.
Some people cannot go to a certain place in their mind.
Kuna watu hawezi kwenda sehemu nyingine, ndani ya fahamu zao ni roho inawagandamiza.
It is a spirit holding them. But from today, God is going to anoint your feet, and he shall give you the feet of a deer.
Lakini kuanzia leo Mungu anaenda kupaka mafuta miguu yako na atakupa
The feet of a deer.
miguu ya swala.
Is it Mungu ya Swala?
Miguu ya swala.
What is Mungu ya Swala?
The feet of a deer.
Okay. Clap your hands for Jesus. You are going to run.
Unaenda kukimbia.
I say you are going to run.
Nasema unaenda kukimbia.
You are going to run.
Unaenda kukimbia.
In your finance, you shall run.
Katika uchumi wako utakimbia.
In your business, whatever you are doing, God is going to give you speed in the name of Jesus.
Katika biashara yako, chochote utakachofanya, Mungu anaenda kukupa spidi katika jina la Yesu.
The soul of David
Nafsi ya Daudi
hated these people who were having blind and lame.
iliwachukia watu waliokuwa na upofu na uwete.
This is a spiritual thing.
Hii ni kitu ya kiroho.
If your friends are blind, if you tell them, I see this, I have a vision, they say, I see nothing.
Kama marafiki zako ni vipofu, ukiwaambia naona hichi, nina maono, alafu akasema sioni chochote, anakuvunja moyo.
So they will discourage you. If your friends are lame spiritually, if you say, I want to go here, they say, let's sit here.
Kama marafiki zako ni viwete kiroho, ukiwaambia nataka niende hapa, watakwambia tukae hapa, kule hapa ni sawa.
Here is okay. They don't encourage you to move to the next level.
Hawakutii moyo kwenda katika hatua nyingine.
Let me tell you, even death has been defeated by Christ.
Ngoja nikwambie, hata kifo kimeshindwa na Kristo.
No more fear.
Hakuna kuogopa tena.
May the Lord who bless, bless you.
Mungu anayebariki akubariki.
Let me read the scripture, then we are done.
Naomba tusome andiko la mwisho tumemaliza.
1 Corinthians chapter 15.
Wakorintho wa kwanza sura 15.
You can write it. 1 Corinthians chapter 15.
Wakorintho wa kwanza 15. Mnaweza mkakaa.
I am done. We are just going to pray it. 1 Corinthians 15.
Wakorintho wa kwanza 15.
1 Corinthians 15.
Wakorintho wa kwanza 15.
Verse 54 and 55.
Mstari wa 54 na 55. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa ushindi. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako?
The language is like a Chinese language. So powerful. Like the way it runs is so powerful. Hallelujah. The verse 54, it said, death swallowed up in victory. The verse 54, the last.
Mstari wa 54, ile mstari wa mwisho kabisa, mauti imemezwa kwa ushindi.
Death swallowed up victory.
Mauti imemezwa kwa ushindi.
Now lift your hands above your head
Na weka mkono wako kichwani kwako ninavyoomba na wewe.
as I pray with you. Victory belongs to you because death is swallowed up by Christ.
Ushindi ni wa kwako, kwa sababu kifo imemeza na Kristo.
Lift up your hands.
Nyanyua mkono wako.
Father, I bless your people.
Baba, ninawabariki watu wako.
Let your people accept your word and the victory over their lives, their businesses, their strength, their health, even their enemies.
Watu wako wakakubali neno lako na ushindi juu ya maisha yao, biashara zao, nguvu zao, mioyo yao, hata maadui zao.
I declare victory upon your children.
Ninakiri ushindi juu ya watoto wako leo na kuendelea.
Today onwards, testimonies will abound.
Shuhuda zitajaa,
The expectation shall be met.
mahitaji yao yatatimizwa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Somebody shout victory.
Sema ushindi, ushindi.
Victory. Say, I am a victor.
Sema mimi ni mshindi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. From today, I am a victor.
Kuanzia leo mimi ni mshindi kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.